Tukue wengi, inabakia saa moja na 10 minutes tunafunga.
Bwana Yesu asifiwe. Vraiment mie niko na furaha kubwa ya wokovu wangu, niko na shukuru Yesu mwenyewe alishaka niokoa. Vraiment Yesu ni wa mzuri sana. Wakati tulikuwa mkutano ya Shilo, walitufundisha gizi shashe inaongozaka moto, lakini wakati yenyewe umeokoka shashe haiwezi kuongoza tena, chilau hachiwezi kuongoza tena. Vraiment niko nashukuru Yesu mwenyewe alishaka changer adresse yangu, vraiment totalement alishaka changer adresse yangu. Na vile niko naendelea kushukuru kanisa, nashukuru wachungaji wetu gizi tulisoma Mathayo 24 wanasema Bwana mwenye takuta mutumishi wake na niko napatia watu wake chakula kwa wakati wake. Vraiment ule ni mtumishi mwenye iko heri. Vraiment watumishi wetu Mungu awabariki, heri kabisa kwa maisha yenu yote. Mie niko nakula chakula, niko na shiba kila wakati.
Asante.
Sasa ninaimba tu couplet moya ya wimbo yangu ili minite hii yaisha papa.
Asante.
Ndiyo.
30 secondes sana.
Ndiyo. Vraiment ninaimba wimbo yangu sababu niko mkombolewa deja.
Anza mara moja wimbo.
Waliyekombolewa waimba juu, wakishujudu mbele zake Bwana, huzuni na tabu zake dunia Bwana amewaondolea zote. Wanamwimbia, wanamwimbia mwana-kondoo aliyekufa, sasa yu hai, ameyashinda mauti. Ninamwimbia, ninamwimbia mwana-kondoo aliyekufa, sasa yu hai, ameyashinda mauti.
Mololo, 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 mololo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukuwe souple kisi unaanza miguu.
Mashukuru yangu ni mingi, sitashukuru lakini nashukuru mkanyimbo kadogo tu.
Ndo sana.
Miriamu alipona makuu ya Bwana kasifu Mungu. Bwana, fadhili zako ni za milele Bwana, wewe uliyetufuza bahari nyekundu. Fadhili zako ni za milele Bwana, wewe uliyetufuza bahari nyekundu. Farao na jeshi lake wamezama, farasi wa mpanda.
Ule unaopita 2023, tena nashukuru tena akiniingiza kwa mwaka wa 2024. Mungu apewe sifa.
Mololo, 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 mololo.
Bwana amenitendea maajabu.
Amen.
Mungu ameniona mahali nilikuwa nimepotelea. Nilikuwa nimepotelea katika maovu ya aina yote, lakini Mungu kwa mapendo yake makubwa akaniita, akanileta kwake, akanitakasa, akanifanya kuwa mali yake. Ile ni shukrani yangu kubwa. Nimekwisha kununuliwa na damu ya Yesu Kristo, nimekuwa mali ya Kristo. Hivi Mungu asante.
Shangilia, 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 shangilia.
Haleluya. Kitu kikubwa ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu kwa kupigwa kwake niliponywa magonjwa yangu yote. Ile maneno ya kulialia ngawana imekwisha pita, na mimi sasa ni kiumbe kipya. Hivi Mungu apewe sifa. Naita jamaa yangu yote ifike hapa tukiimba wimbo, tukileta shukrani mbele ya Mungu wote, kwa sababu Mungu ameleta shukrani ya Kristo. Jamaa yangu na mwenye ananipenda afike hapa.
Farao amezama na wapanda farasi wake wote.
Haleluya.
Sema amen. Shangilia, shangilia, shangilia.
Tutaimba nyimbo ya 152 ya Swahili Kongo. Nasema hivi: siku nyingi nilifanya dhambi. Tunakamata kwa toa chini. Siku nyingi nilifanya dhambi. Pamoja. Siku tukipiga makofi. Ya dhambi, sikujua neno la Mwokozi, sikujua damu yake, kwani kwa Kalvari. Haleluya.
Okay, sawa, asante sana.
Okay, patia mama simu. Wewe umeongea mingi, mama ongea. Sawa. Shangilia, shangilia tena. Haleluya.
Yangu ni miracle, haiko shukurani hata. Yangu miracle yangu shangao ya kuona gisi bwanangu anamaliza mwaka na ngali nashikamana na wokovu.
Ni mshangao. Yes.
Ile ni shukurani yangu yenye sikukwaka najua hata siku moya, lakini Mungu amenitendea hii.
Ndio.
Na ingine kitu kye Mungu ananitendea, hawa watoto wangu wawili Shukurani Shabani na Salama Shabani habaya kufikaka huku muwokovu ya bababu, lakini waliona leo walikuwa Kasindi, balikuya kukuya ona ushuhuda ya babangu mwenye Ingine shukurani yangu, mina washukuru nyie kanisa kusutenire bwanangu mu maombi kumufikisha kwa hii mwaka.
Ehe. Yes.
Mungu amefukuza magonjwa, amefukuza kila kitu.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Mungu awabariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi nisasahau kushukuru Pastor Absalome kwa kazi kubwa anayoifanya na huduma kutoka Yerusalema.
Yerusalema.
Mimi nasema bonne fête na bonne année 2024.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Merci, merci, merci Pareo.
Asante Mungu. Kitu cha mwisho mimi nashukuru mapasta wetu wa kanisa hii na wahuduma wote wanaoshughulika kwa ajili ya nafsi zetu. Mungu awabariki na wazidishie.
Amen, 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 amen.
Haleluya.
Sawa. Shangilia kwa makofi mazuri tena, shangilia. Leo ndio leo kabisa.
Na umenitengenezea njia Baba, ninapopita njia zako zote zimenyoka.
Nimeona miujiza.
Hii
Simshangilie na nyie pale mololo. Mnataka nyamaza tu hivi hivi.
nyimbo vraiment sa tulikuwa naimba mwili yangu ilikuwa teketeke donge mimi nakosa kama juu ya nini? Hii nyimbo iko sasa l'hymne nationale kwangu kushamba kote kwa mimi napita njo yenye mimi naanza kaimba.
Kule Mambelenga.
Njo sasa nili Mungu kwa bien. Donc sasa tunafika huku tena mnaimba.
Roho inaenda.
Mimi napata raison.
Shangilia sana.
Mimi nashukuru Mungu kwa kanisa hii na kwa huduma ambayo tunapokea. Vraiment tulisoma jana neno ya kusema usijiunge na ule mwenye anashindwa.
Kabisa, shangilia neno lile.
Nishakatoka kule na mwenye anashindwa, ile unakuwa umejiunga sasa na pirate.
Usijiunge na wakufanye nini?
Jiunge na yule mwenye anaweza, na yule ni Yesu ye mwenye kwangu.
Sema amene.
Donc maisha yangu kwa kweli niliowaka na nena lunga kweli na napata kumakuta me blocage likiaka sikujuaka na chenye nilikuwaka nacho nilichuzishaka, nilikuwa na mbomboni na vitu gani donge naena omwe tu nawezi kosa safra me blocage kakiingia, tukahama Butembo tukaingia mwagano ya Yesu.
Kama natokea wapi?
Kwa leo mimi nasema kwa leo ni kweli, na mimi nanja sema nengile tesa dolari kwa chihanda na ina banayo na
Simupige makofi na nyie. Zile baraka umepokea.
nilikuwa tulienda safari. Cha mwisho.
Chini mfalme.
Mie saa yenyewe nilisikia wenyewe nilikuwa nayo, lakini nikafika hapa nilikuyaka hapa na mimi najua mimi naokoka, mimi nakuya mkanisa ya sawa yenyewe nilikuwa mwayo, lakini saa yenyewe nilifika hapa niliona yenye siyaona, na nikaona Mungu kunigeuza na kunitosha chini, ananipandisha juu.
Anja tena pale. Ulikuyaka hapa.
Mimi nashindwa na
Yeah.
sasa shukurani yangu.
Kile kitu kipya kenye Mungu amefanya mu 2024.
Na shukrani zimwendee.
Asante. Shangilia tena, shangilia tena. Dakika moja
Bwana Yesu asifiwe.
zaidi.
Vraiment mie sijui nishukuru Mungu namna gani. Juu mpaka sasa hii niko hai. Mungu apewe sifa kwa wokovu ambayo aliniandalia kwa nafasi yangu. Na mimi nashukuru sana kunipatia watumishi wazuri. Mungu aendelee tena kuwabariki zaidi.
Katika jina la Yesu sema amen. Kama
Mobimba na ngai eza ngolu na yo.
mwimbe kafupi sana.
Elevation na ngai eza mawa na yo. Bitumba ekomelaki nga, nafongola miso, namona mabinga ya baangelu. Babundela ngai ye, balongisa ngai ye, nazwa kimia ye, natombola moto, na abandona te oyo ozalaki na ngai ye. Jusqu'ici, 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 tu m'as secouru. Jusqu'ici, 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 tu m'as secouru. Ebenezer, jusqu'ici, jusqu'ici, tu m'as secouru. Ozali capable ya kosala na moto makambo ekokana te o na bisika ye aota. Eye, ozali capable ya kosala na moto. Oh. Makambo ekokana te o na famille abimeli. Balukanga na molili, balonga ngai te, bazali frappe aveuglement. Molimo Mosantu arapelaka ngai ye, bilaka na ngai ye, mpo nalemba te, na abandona te o oyo ozalaki na ngai ye. Jusqu'ici, ha! Jusqu'ici, jusqu'ici, tu m'as secouru. Jusqu'ici, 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 tu m'as pas laissé. Ebenezer, jusqu'ici, jusqu'ici, tu es avec moi. Oh.
Shangilia, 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 shangilia. Mungu akubariki. Shangilia tena, mololo, mololo, mololo. Ninaona wengine hawachangamuke. Ninaona wengine hawachangamuke. Mpaka una kurwa zetu hivi tu. Nataka nione mikono yako ishangilie Yesu. Nataka nione kila mikono, nataka nione kila mikono, nataka kila mikono shangilia. Haleluya. Kama haushangilie utakuwa umeanza mwaka mubaya. Kilio itarudia kwako, lakini sisi ambao tunashangilia, kilio inarudi kwa maadui zetu, wanalia, mauti inaenda kwao. Haleluya.
Haleluya kanisa. Basi mimi na mimi nashukuru Mungu yenye Mungu alinitendea mu mwaka yenye ilipita, wakati wanatufundisha kwamba tunafichama ndani ya damu ya Yesu, niliona kabisa Mungu akitenda.
Eh. Yeah. Yeah.
Nilienda safari, nilienda Bunia. Wakati tulikuwa tukitoka Bunia, gari yenye ilikuwa mbele, yenye ilikuwa nyuma yetu, sie tulikuwa mbele, tulitoka asubuhi, yenye ilikuwa nyuma yetu, wabandi walichoma gari wakaua watu, lakini sie tulikuwa na tulishapita.
Na tulishapita.
Hiyo niliona hakika Mungu anaendelea kabisa
Yes, yes, yes.
Yeah.
Ile na ile naacha nashukuru Mungu, nasema Mungu iko mwema siku zote kwa maisha yetu. Na ingine ninaendelea nikishukuria Mungu, ni karibu mwezi moya sionekane tena hapa. Tuko na chunga mgonjwa. Ninashukuru kwa maombi yenu, bo iko nakuwa me hali inaendelea
Ni mgonjwa wa jamaa yenu kule, anashiriki kanisa ingine.
ndio.
Okay.
Hivi ndio maana ninakuwa sana nakosekana hivi. Nashukuru Mungu maombi yenyewe mko naendelea mkituombea.
Yes.
Basi Mungu abarikiwe.
Shangilia, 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 shangilia. Mololo, hapana kusahau.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi. Je, unasikia sauti eh? Iko sauti ya mtu bule bule. Tena anza tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Fiwe. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa muda huu ya siku ya leo. Ametenda maajabu na atazidi kutenda maajabu.
Yes, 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 yes.
Mnaona nywele inakuwa mweupe, sikupenda kucoiffer kusudi muone kimo mwenyewe ninafikia.
Ndio.
Watu wanazoea kusema leo tunakula bonane, kumbe na bonane naye inakulaka watu.
Hey.
Wengi walishaka kuliwa na bonane,
Hey.
lakini leo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ninafika kwa bonane 82.
Shangilia, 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 shangilia. Na mololo eh. Na miaka yako iongezeke, miaka yako iende iende. Hesabu ya miti, hesabu ya miaka ya miti, pokea. Hey, hakuna kukufa, sema amen.
Lakini niko na bonane hii moja, ingine yote ilikuwa bonane ya mateso. Niko na bonane moya ya 2024.
Shangilia. Magonjwa kwisha, mauti kwisha, mateso kwisha.
Ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 4 ndio siku nilizaliwa.
Upya.
Nilizaliwaka, lakini nimezaliwa le 24 et le 30 avril 2023.
Avril 2023. Ile ndio kuzaliwa mara ya ngapi? Wokovu. Sema wokovu.
Ninajua ya kama hii miaka 2023 mimi nangojea Yesu njo mwenye atanitosha ndani ya bomoi. Bomoi ndio kusema nini?
Uzima maisha hii.
Uzima. Hapana mwanadamu.
Hakuna mtu anaweza kumologa tena.
Ndio maana nashukuru Mwenyezi Mungu, nasema wewe upate uzima kama mimi.
Unasikia wewe? Okoka na upate uzima kama Marke.
Kama hujui jina yangu, jina yangu naitwa Kachuva Marco.
Katuva Marco. Na mwenye alitoka hapa njo Kachuva Valeur.
Mungu asifiwe sana, tena zaidi, tena zaidi, tena zaidi. Sababu nilikuwa mtu wa kuaibika, leo nimepata na utukufu.
Yes.
Nimebarikiwa kiroho, nimebarikiwa kimwili. Hivi napenda kushukuru Mwenyezi Mungu, nasema watumishi wenye kunihimiza Kuniingiza katika uzima. Mungu azidi
Kuwabariki. Sema amen. Waliokuchekelea walikuwa wanasema hautamaliza mwaka, sema nashangaa, sema kidogo.
Leo wanaaibika.
Yes.
Huko watu wenye kuniona mbele, akisha niona anakosa kama ingie muudongo, anakosa kama akimbie wapi, kuniona tu sura yangu.
Unajua walikuwa wanasema we mzee utakufa na ile kutangatanga yako na hatutafikaka na kumaziko yako. Sasa kawaambia huyu mwenyewe mnaona hakufaka na sitakufaka, mimi mwenyewe nitaamua siku ya kwenda.
Mimi leo mie ndio nitaambia kwa Mungu, mimi nasema leo mimi napenda nikufe,
niende.
Maana kama mimi nachoka, mimi nasema Mungu mimi nachoka. Hapana mwanadamu kusema takata uzima yangu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Haleluya. Mololo, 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 mololo. Shangilia tena, shangilia tena. Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Niko na furaha mingi sana kufika hapa Donge. Niko na furaha mingi sana. Juu wenyewe nilikuwa Donge, niko nakosa hata kama niseme na namna gani.
Ulikuwa wapi? Kwenye ulikuwa wapi?
Nilikuwa Kwangura.
Miezi ngapi?
Dimo.
Miezi 10. Sasa ikakuwaje wewe kufika hapa? Ulifika hapa namna gani? Siku complicate kidogo. Sasa ulitoka kwa Kwangura namna gani? Hawezi elewa.
Ndio.
Sasa unaambia Yesu nini? Siwezi kueleza uzuri wake huko, lakini nitaufahamu wote kule mbingu. Nya Serge, na wewe sema chako, ndio nasema ye Serge. Mpigie mama makofi mazuri. Polisi na mololo. Iende. Habari fikie. Habari tuwafikie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Manake na mie sitaweza kusema, lakini tutakuwa na nyimbo. Mimi nilipenda watoto wangu wote wafike hapa tuimbe.
Basi neema bakuye na ushindi na vingine wote. Eloshe teremka kule, kimbia. Shangilia, shangilia, shangilia. Mkimbie, mkimbie.
Nzuri.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tena mololo mololo mololo. Hautapata haya, hautapata haya. Amen.
Basi sijue nianzie wapi. Shukrani yangu ya kwanza, mimi nashukuru Mungu, rehema zake ni za milele. Mimi namshukuru Mungu amefanya ishara ndani ya jamaa yangu. Ni kweli huyu Mungu ukamkaribia tu anaingia mpaka descendance ya mwisho ya familia.
Yes, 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 yes.
Shukurani yangu ya kabambi ni kuona upatanisho wa damu ya Yesu ndani ya familia yangu. Mfamilia yangu kwa mimi nazaliwa tulikuwa hatuna ushirika na tulikuwa tunaishi kwenye dini, tunajiita iko maison pastorale, lakini kwenye zambi, chini ya laana. Tuliteseka, magonjwa ilituikalia, umaskini ilikuya ikaingia.
Mashetani kakuya.
Madongi shetani akatuchezesha mlivo yenye hatukuelewa. Donge mimi natasema kuko hatari ya kuikala kwenye dini unajikatia Yesu na hauyakamuona. Shukrani yangu ya kabambi ni kuona gisi Mungu ameniokoa. Na Mungu kuniokoa hakuacha nyumba yangu, ameokoa mume wangu, ameokoa watoto wangu, ameokoa wazazi wangu.
Yeah. Shangilia, shangilia, shangilia.
Nashukuru Mungu mwa hii mwaka. Hii ni bonane ya mpya kwangu. Juni feti ambayo tumeifanya na familia.
Yeah.
Na mimi nashukuru Mungu sana. Mdogo yangu mwenyewe nilikuwa ninaliaka kila siku, mimi napenda ejour afike mwa hii madhabahu. Mimi namshukuru Mungu iko ndani ya kanisa.
Iko wapi?
Wazazi wangu wote wako ndani ya kanisa. Hata mimi napenda familia yangu ingelifika wafike madhabahu sasa.
Walishakuya humu. Iko hapa. Kama mko hapa mchangamke.
Ndio. Ndio.
Na Bwana alibakia naye. Papa Roger, changamuka mkimbie. Shangilia, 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 shangilia. Shangilia, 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 shangilia. Shangilia, shangilia. Haleluya.
Amen.
Na mzalisha kuya.
Hii jamaa ambayo mnaiona Mungu ameitosha mbali kwenye shimo la mauti. Na hii mwaka mimi nashukuru Mungu, wakati yenyewe tulienda kwa mkutano Kipese, Mungu akatukusanya, tukafanya reunion, tukakula pamoja, na leo Mungu anatubeba viwango vingine. Mimi nashukuru Mungu mwa hii mwaka anatubariki na moto. Pia jana Mungu alitubariki na gari. Inasema ameniokoa, amenitoa mbali,
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen. Huyu ndio bwana yake sasa. Ndio Papa Roger. Sema neno moja.
Nashukuru sana kwani kuoa mwanamke huyu anamjua Yesu pia anaokoa jamaa mzima.
Bwana.
Nashukuru Mungu kwani nilikuwa mpotevu sana na wengi wananijua kama nilikuwa namna gani, lakini kwa hii masiku damu ya Yesu imenifunika, imeniosha.
Yeah.
Na nasema kwa kanisa mzima, sisi sote tupokee hiyo damu, kwani damu hiyo ni ya thamani sana ndani ya maisha yetu.
Yeah. Yeah.
Amen.
Sema amen. Na baba anza sema, kisha mkulu wa bandu na atasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Sawa.
Na ngandibuwa mwakindandi.
Sawa tu.
Ehe. Inje naye kadiri ngoko mwana matusunga hano aba ne bana baye. Ye masika yoyo na muhindo yoyo n'abandi baneyo abangi. Neryo ekyo ngashimira Mungu ngoko mune mubyowa omushakulu kabuwa hano nabi nyina shinyite nena biriokoka inyina shinyite nena biriokoka inyini omu kisomo ibwa nabiri nahika hano oko mukutano wa Absalom ibwa namayayeya niti kwishi yihi inine musoma mahandiko ibwa namayayeya ngoko nabi nyini kipofu ibwa namalangira sasa nerielewa neryo ngabugha indi Omungu ahabawe obukulu buwe.
Asante. Utwe. Amen. Yes. Shangilia, shangilia. Sema tu neno moja.
Jambo kanisa la Bwana.
Jambo sana.
Kwa majina naitwa Muhindo Kolera na nashukuru sana na mimi kukusanyika ndani ya hii kanisa. Na nimewahi sikia habari za hii kanisa Messi tu kwa habari, na imeenea mgini Kipese na njoko niko nakaa, lakini sijawahi kusanyika ndani ya kanisa. Lakini Mungu alipenda leo nikusanyike, na sitasema mengi zaidi, ila ndawaambia Wakristo waniombee na mimi niwe umoja wa waamini wa hii kanisa Messi.
Asante. Lakini utasema hii kinyume sikia ukiamini. Tusikudanganye, tutakuombea. Lakini wewe kwa mdomo wako utasema leo damu yako Yesu yenye nimesikia imeokoa watu, na mimi leo kilichonifunga kipotee kwa jina la Yesu. Basi mrudi nafasi yenu, shangilia kwa makofi mazuri. Haleluya.
Haleluya wa Kristo.
Amen.
Shukrani yangu ni kubwa kwa kuwa Mungu amenimalizisha mwaka. Yengine shukrani yangu ni kuwa Mungu hakupenda tuzike babangu kwa hii mwaka. Babangu alifaa aksida, gari ilimwangika na iko natoka kule Walikale, ikamfunika. Neema ya Mungu ikamtupa mumferezi, gari ikamfunika, wanasema yoo tutamkuta mzima. Mimi nashukuru Mungu alimtosha mzima.
Iko wapi? Baba yako iko wapi?
Iko Msienene kwa sasa.
Ndio.
Ile ni shukrani yangu.
Ndio.
Shukrani yangu yengine ni vile tungezika shangazi gisi banapatana mkongo, lakini Mungu amemaliza yote. Yale Bwana amenitendea, hakuna awezaye kuyatenda. Yale Bwana amenitendea, hakuna awezaye kuyatenda. Amenitendea mema, huyo Yesu amenitendea mema, mema sana.
Shangilia, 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 shangilia. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwani ameniingiza tena kwenye mwaka mpya wa 2024. Zaidi sana mimi Mungu kwani nami jina langu limeandikwa kwa kitabu cha uzima. Ingine mimi nashukuru Mungu kwani mwaka imeisha, amenikubali kwenye madhabahu yake nimtumikie. Mimi nasema jina la Bwana lipewe sifa. Ingine sitasahau kushukuru ya Mungu ni wakati Mungu ametuondolea haya. Mungu ametukata kwa vizazi, tulikuwa kwa vizazi vyenye viko ovyo vya kuharibika, lakini damu ya Yesu imetukata kwa vile vizazi.
Shangilia, shangilia tena, shangilia.
Na mimi
Sema cha mwisho.
cha mwisho, mimi nashukuru Mungu kwani kwenye jamaa yetu kulikuwa na hakuna mtu mwenye anaweza ingia kwenye university, lakini kupitia kizazi chetu ni sisi tumekuwa wa kwanza na wadogo wameanza fata, tunapata magrade na madiplome, tunasema jina la Bwana lipewe sifa.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Haleluya kanisa.
Amen.
Basi na mimi nashukuru Mungu kwa kuwa kwanza amenipatia neema kuingia ndani ya hii hekalu. Mimi ni msebeka, mimi nasomea njia panda. Mimi Mungu alinineemesha nikuwe nakia soma tu na nyie. Sasa ninamshukuria Mungu kwa mafundisho yote yenye nisapata hapa, antuka nasema merci.
Kwanza ulikuja namna gani?
Mie nilikuyaka bo mafundisho za mingi zenilikuwa nasikia ku radio zilinisukumaka nijuake kama hapa ni wapi. Juu maisha yangu yote yenye nilipitia, nilienda omba, nilifanya mangi vya mingi kusudi
Ufunguliwe, ukue bien, vikashindikana.
nikue bie vikashindikana. Sasa siku mwana niko nafuata kwa radio kuhusu mamkutano za Shalom, njo wakaniadrese, nikaulizaka Pastor Jeremi na Mulo, wakaniadrese hapo, njo nikakiaka hapo. Sasa shukurani yangu ya mingi basi kanisa merci, muikale pale na roho hii moya. Jua nini nasema vile tulikuyaka na sina na niko natayarisha kujenga. Ile siku sasa tuliombaka turi ya kwanza nikapata mwenye anaenda nimwagia mambao kwangu na sikumuomba anisaidie.
Wanakutafuta.
Ndiyo.
Sema amen. Tu nyuma ya maombi vitu vinabadilika.
Ndiyo, ya pili, huyu mama mwenye alipanaka temwanyaje ya mtoto kukata mguu ule tena sasa kumaanisha tena imani yangu.
Huyu mama wa Kisangani.
Hasa alikomalisha
Mguu wangelikata miguu, lakini wakati anasikia tu neno, alipofika kwenye madhabahu hapa, daktari akasema vitu vimeshanje, hakuna katika ya miguu.
Ndiyo, ule tena sasa ameweza kumalisha tena imani yangu. Nisajua mtu mwanadamu anaweza panga, lakini Mungu yeye anapanga vingine. Antuka felicitation kwa maombi yenu Mungu.
Maana kiko hivi sasa, iko hivi.
Ndiyo.
Miaka yote umemaliza huko unafanya hivi, lakini siku mbili unafanya tu mudamu ya Yesu na ikala siku mbili, maneno yanabadilika.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa wewe utachagua.
Inabadilika. Ndiyo. Sasa na ya mwisho yenye tena kwa sana shukuria kwa Mungu sana ni mafundisho yenye tulipata jana.
Yes.
Sasa mwalimu alisema usifitinie baraka ya mwingine juu ile itagomboaka vizazi na vizazi. Mie nilisema Mungu merci kujibia maombi yangu. Juu mie nilisemaka mimi nalimaka kule kwa Papa Mbanga.
Kule msianani.
Wamama na wamama walisauza hayo maparsele juu ya kulima hayo vimua na vimua. Sasa sana nafika hapa nasikia Mumbanga anasomeaka hapa.
Ndio.
Nikafata furahi sana. Ndio nikasema kumbe baraka ya mwingine tu, kumbe sie wote tunaishangilia juu itagombolaka vizazi na vizazi. Ndio Mungu abariki huyu papa malgré simjue.
Sasa nikuulize, nikudunge kidogo, uko rafiki yangu, utarudia kwenye ulipata mateso siku mingi au utabakia kwa Yesu musiku mbili Mungu amefanya? Sasa unachagua kurudia kule au kubakia kwa Yesu?
Mie nabakia kwa Yesu. Si watoto wangu jana walikia shimama.
Walikuya hapa, basi damu ya Yesu kufunika nayo, hautaonaka haya tena, maanake Mungu ni wa kweli.
Ndio.
Mungu akubariki mama. Shangilia na mololo, mololo, mololo. Haleluya.
Haleluya kanisa.
Amena.
Basi na mimi sitakosa kushukuru Mungu, amenimalizisha
Tena ingine shukurani yangu ya sana, basi mie ninapinganaga sana na shangazi yangu. Alikuwa anazoea kuniambia keno we Leticia gisi uko amle 1er janvier na njo gisi le 1er janvier 2014 hautionaka. Nikamuuliza jua nini?
Asema hautaonaka 2014.
Unaniambia vile. Ase sitona le 1er janvier 2014. Juu nilizaliwaga mle 1er janvier 2000.
Itafika na umekufa.
Nikamwambia nisesi hatu kwake na magano na wachawi. Mie nishakiingia mwagano ya damu.
Turudilie sasa, iko hivi. Ni 2024. Manake shanga alikuwa anasema hautaonaka 2024, hapana 2014.
Sitaonaka ku 2024. 2024.
Okay, sawa. Okay, endelea sasa.
Nikamwambia nisesi hatu kwake na magano na balozi.
Na
Nishakiingia mwagano ya damu ya Yesu.
Yeah.
2024 nimekanyaga.
Ninaona
Jana ile akanita.
akakuita.
Ase Leticia, eske uko siri tu ke utalamuka? Nikamwambia nisemie ndalamuka na ndakuita kwa ke nimelamuka. Kama unapenda usikie habari ya kifo kumie, si hatuzikake, hatutazika mutu na sitakufa. Asubuhi nikamwita, nikalalamika nise oye, nimekanyaga 2024, unasema nini?
Sema tena. Tena museme, wachawi muko wapi? Wachawi wako wapi? Msimame, mufanye, muite. Damu ya Yesu, shangilia Yesu. Wakati ulisema oye, nimekanyaga, akasema mimi
Nikamwambia nise shangazi, vile venye ukwamo uvitoke amo, kuya mwagano wa damu ya Yesu.
wala.
Nikamwambia nise gisi nishaka okolewa na we huyo okolewa mwagano wa damu ya Yesu.
Yeah.
Ase vile ni vyako, acha kunisumbua. Nikamwambia nise usirike, usiposirika, nise Mungu ashatupatia uwezo wa kukanyaga nge na nyoka.
Ukasirike usikasirike, tulishakabadilika
Nikamwambia nise vile vyote viliniambia vimekuwa mai. Sasa nise mie niko mtu mwingine.
kwa jina la Yesu.
Nise mie nishakuwa mtu mwingine vile ndio nikamwambia.
Hapa mimi niko mtu mwingine.
Na ingine shukurani yangu, mimi nashukuru sana babangu naye ananipingaga sana sana tamwambia kuviagana damu ya Yesu. Jini ni Mkatoliki mkarismatiki. Ndio nilimwambia nise papa, tuko na mkutano ya Bishalome, ukuye uparticipe. Gisi ushagonjwa diabete utapona, kwa damu ya Yesu utapona.
Yeah. Yes. Amen.
Akaniambia ati lakini musikangu ni kweli Kikatolike mie sifanyikiwemo. Nikamwambia ukuye sie kwetu watu wanafanyikiwaka na utaona miujiza ya Mungu.
Hapa sema nasikia mama kusema tu de shuru. Huyu mwenye anatoka hapa, bwanake Mungu alishakambeba. Alishakaenda kwa Mungu zamani. Lakini alikuwa analia, wenzake wanamwambia kilio mama haitaisha, shukia kule Kabaeni. Wakati alifika nasikiliza Yesu tu, tulifanya tu maombi kidogo tu. Sasa mama anashangala, mtu anajitumatuma na kia mwanga mambao, na mwingine atamwanga kingine, na mwingine ataleta kingine, mpaka nyumba inajengeka. Na nasema kushauri cha kusema hapa tunafanyaka nini? Hapa ukifika unafanywa nini? Unafanikiwa. Endeleza.
Njo akaniambia sebo sawa musikangu ndajikaza na mile desmene niende iparticipe yako ya mkutano. Nikasema Mungu asifiwe gisi huyu ameamua. Ndio shukurani yangu ile. Na ingine shukurani yangu, mimi nashukuru sana Mungu juu ashaniokoa. Mie nilikuwa manake na wanashindwa kunielewa. Manake maneno ya
Sawa kitu sawa mbili hivi.
manake mie niliingiaga mumazaifu tu ya vya kukuwa nachezaka vya manifestation sana.
Papa unakuwa wa mwisho sawa. Nani manife.
Maana mie olea kwenda kukanisa omweke niende kumanife. Manake nasijue mie njia ya kanisa.
Nyie venye mko na watoto wa manife, msikilize ile ushuhuda sawa.
Maana mie nasijue njia ya kanisa. Mamangu ananiambia katra mie olea kwa nenda cheza cheza vile kenda chezea kwanza kukanisa. Nitumie venye mshakokoka muokoke. Mie siwezi acha manife junjo kana pata makuta. Mia Kitu na lakini depuis nilianza tumika nishingia mwagano ya damu ya Yesu, nishakuwa naona faida makuta inapataka. Basi Mungu asifiwe sana.
Haleluya! Mololo, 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 mololo. Kilio inarudia kwa wachawi, inarudia kwao. Muambie walionizika hai, muambie niko hai. Sema amen, habari ziwafikie.
Uhuru wa Yesu,
Amen.
uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Antuka na mimi naremercie Mungu kwa yale ambao ashanitendea. Mimi mwenye kwa mwenye dhambi, mtu akuzaraulika, lakini pamoja na Yesu leo na mimi nishakuwa na mua ajili mfamie yetu.
Ndio.
Mimi nasemaka stop na kwa stop kupitia Absalom.
Yeah.
Depuis 2017 nilimfuataka na tangia kumfuata Yesu ashabadilisha maisha yangu. Mimi mwenye nilikuwa na niko na no espoir ya kujua kesho ndakufa, lakini kupitia mahubiri ya Absalom ya kututia nguvu na neno la Mungu, leo hatuespere tena kukufa, tunaespere ndio kuishi. Na Yesu anaendelea kubadilisha maisha yetu siku kwa siku. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi. Sasa ulikuwa peke yako, mama yuko wapi? Bibi yako yuko wapi?
Anaweza kusimama.
Changamuka mama, kuya huko. Elelelelelele, shangilia, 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 shangilia.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kuongea ni vya mingi sana, tukiweza kurudia na mnaweza ingia na tuko naongea, lakini kupitia Yesu anafunika, anatufunika damu yake.
Patia na mama sema moya kule. Ndio. Ndio. Patia mama sema kidogo.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nashukuru Mungu kutufikisha ku 2024. Tulikuwa na hatujue gisi tutafikaka, lakini kwa damu ya Yesu tumefika. Kwa Yesu tumefika.
Yes. Amen. Basi mpumzike, mtulie kwa jina la Yesu. Shangilia, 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 shangilia. Zile maushuhuda zote ulizo tu ni moja, mtu mmoja atajibu. Zile maushuhuda zote tangu tumeanza mpaka saa hii imekuwa saa 5:01. Zinatokana na nini? Nini ndio inaleta mpaka tunasema tulishasema? Mtu mmoja asimame akuye huko mbele alete majibu. Wewe mtu mwingine jibu. Na mama Dominika atajibu naye. Sema na wewe jibu.
Manake ni kweli yenye tunasikia kutoka kwa Mungu. Kwa juu tulikuwa tulishakadanganyiwa, tunasema tulishakapata kweli, lakini kweli yenye
Mpigie makofi mazuri. Amen. Kuja huko. Kimbia kama ukachangamuka. Huyu tunakimbiaka. Mpigie mikono. Sema kama haleluya. Amen.
Okay. Haleluya. Bo, hii baraka hii miracle inatokana na imani, imani yenyewe inatoka kuneno ya agano ya damu ya Yesu Kristo.
Inatokana na nini? Yes.
Juu wakati ya zamani tulikuwa na imani moja hivi, kama ilikuwa imani kama ilikuwa ya madini, unakosa kama ni imani gani? Na hii imani ya miujiza ni imani inatokana na neno ya agano ya damu ya Yesu.
Yes.
Juu neno ya agano ya damu ya Yesu ndio inajenga, inataka kokota na vitu vya impossible vinakuwa possible.
Yes.
Basi Roho Mtakatifu aendelee kutusaidia sana. Mtu achunge imani yake. Mtu akitupa hii maneno tunasikiaga kwa hii madhabahu, basi mimi namuregrete. Mtu achunge wakati unapata neno kwa hii madhabahu, ikamate ikuwe yako. Usifuatane na mwingine, mtu ataharibisha imani yako. Basi Roho Mtakatifu
Amen. Shangilia, shangilia, shangilia. Yeah. Si mnasikia jinsi wote wanasema ni kweli yenye tulisikia ndio ikazaa nini? Imani. Na ile kweli ambayo tulisikia ni juu ya agano ya damu ya Yesu yenye inafanya miujiza. Kwenye tunasema Sasa damu ya Yesu nasema ime ni kusema habari njema. Sasa tuko na kujulisha ya kwamba kanisa hili jina yake njoo ni kazi ya kuhubiri habari njema inayookoa kimataifa, manasio mbalimbali. Ndio maana unaona ile madrapo pale. Bwana Yesu asifiwe. Inaomba tuhubiri Kongo, tuhubiri kila mahali. Sasa kumeandaliwa mkutano mkuu wa Injili. Kwanza siku ya sita wahubiri wanaenda Manguredjipa, Mangolio pale Nziapanda Mamboa. Mkutano inaanza le 7 inaenda mpaka le 14. Watakapomaliza ile mkutano maruma watapanda na watu yote kanisa ya kule wafiki hapa le 21 kwa mkutano wa Pastor Absalome le 21 janvier. Maanake tunafungula mwaka wa 2024 muhabari njema. Maanake tutamaliza mwaka tuko na ubiri. Watu wako na koka, watu wako na pona. Si Mungu nasikia watu walikuwa wanasema ngahola ngahola, ninakufa ninakufa, kufa inafanya nini? Wewe walikuwa wanalia, wanaona inageuka nini? Kicheko. Tulikuwa tunaona na balozi, balozi walishazekiwa kumacho yetu. Sifanye mchezo. Hii habari njema, tuungane. Tuungane. Huu mkutano wa Injili utaenda ti kwanza le 21 mpaka le 4 février 2024. No. Manake ni semaine ngapi? Mbili. Ile semaine mbili manake devenye tulifanyaka mkutano ilishakuwa mara ngapi kanisa?
Patia na mimi bana kwako mafoto.
Mara mbili. Sasa mwenye hajui uzito, mwenye hajui kwenye Yesu alimtosha, sasa amechanganyikiwa yeye mwenyewe, hataweza kushiriki na kuwezesha huu mkutano.
Aria inaboa.
Atakuwa akinungunika na mwalimu, hawa walimu mikutano badi viko na tukazakaza mfranga, ndio waliochanganyikiwa. Lakini sisi ambao tumefurahia mashuhuda za wapendwa, amin amin. Eske umefurahia mashuhuda? Kwanza mimi siyashuhudia na wengine hawayashuhudia. Wewe wamefurahia ni wangapi? Watie mkono juu. Maanake mnafurahia kazi ya Yesu, mnafurahia damu ya Yesu, mnafurahia habari njema, mnafurahia mwinjilisti Pastor Absalome, mnafurahia damu ya Yesu, sema amen. Manake ile furaha wa Korinto wa pili sura 9 inasema mutatoa na furaha. Tulikuwa tunawasomea plan d'action ya mwaka yote kisi tutakuwa tumesoma mikutano makazi mbalimbali, tukienda fika musae 9,000 dollars ya mikutano mbalimbali, kazi mbalimbali. Nikusema ile kazi nitaweza, sababu kwanza ameniokoa wenyewe vilikuwa vinakula makuta vile vimagonjwa na vile vimazambi na mapepo vilisha kimbia.